Mtoto Afrika ni siku ambayo watoto ambao walikuwa wanaishi nchi ya Afrika Kusini waliandamana kwenda kudai haki zao kwa makaburu ambao walikuwa hawapatii haki zao za msingi kama elimu iliyo sawa na watu wengine. Au makaburu watoto wao walikuwa wanawapatia elimu nzuri, lakini watoto wengine wa Afrika Kusini walikuwa wanapatiwa elimu ambayo si sawa kwa wao kupata wanafunzi. Kwa hiyo siku hiyo siku ya tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 1976 watoto hao walikusanyika kwenda kwa hao makaburu kudai haki zao, na walipofika pale watoto wote waliuawa kwa risasi. Kwa hiyo sisi tunaadhimisha siku ya mtoto Afrika tukikumbuka siku ambayo watoto wenzetu waliandamana kwenda kudai haki zao kwa makaburu ambao waliwaua kwa kuwapiga risasi.
Ameelezea, amesimama, ana ujasiri, ametoa sauti nzuri. Kwa nini amesimama kwa ujasiri? Kwa sababu inawezekana hafanyiwi vitendo vya ukatili. Tunavijua vitendo vya ukatili?
Ndio.
Tunavijua eh?
Ndio.
Vitendo vya ukatili ni pamoja na kubakwa, pamoja na kupigwa kupita kiasi. Tunajua tunachapwa mashuleni eh? Lakini hatutakiwi tuchapwe mpaka tuvunjwe mikono au tuvunjwe miguu, si ndio?
Ndio.
Tunachapwa kama kuonywa, lakini hatuchapwi kama adhabu kubwa kwa sababu sisi ni watoto, si ndio eh?
Ndio.
Wanaongea kwa kujiamini kwa sababu halawitiwi. Tulishaambizana maana ya kubaka, tunajua?
Ndio.
Tunajua nini maana ya kubaka?
Ndio.
Si nishasema nini maana ya kubaka huku?
Ndio.
Hapa tuko shule gani na shule gani?
Na Mbambo na Majimaji.
Majimaji na Mbambo. Ninyi wote nishaongea na nyinyi, nishawaambia nini maana ya kubaka, si ndio? Nishasema nini maana ya kulawiti, si ndio? Tukiwa kama watoto wadogo hatutakiwi kubakwa wala kulawitiwa, wala hatutakiwi kupigwa, kuumizwa au kusababishiwa madhara yoyote kwenye miili yetu, si ndio eh? Nishawaambia nani anaweza kufanya ukatili? Ndio. Tulishajua eh? Mtu yoyote anayetuzunguka ana uwezo wa kufanya ukatili wa kijinsia au anaweza kutufanyia ukatili watoto. Anaweza akatufanyia baba nyumbani, anaweza akatufanyia kaka, anaweza akatufanyia mgeni yule ambaye anafika pale nyumbani, na mtu mwingine yeyote anayekuzunguka. Inaweza ikawa ni mwalimu, inaweza ikawa ni bodaboda, inaweza ikawa ni muuza mboga, inaweza ikawa ni muuza mkaa. Hawa wote wanaweza kutufanyia vitendo vya ukatili. Sasa ili tuwe salama tusifanyie hivi vitendo vya ukatili, hatutakiwi kumwamini mtu yoyote. Nanielewa eh?
Ndio.
Nilisema marufuku kubwa mgeni kuja nyumbani kwenu, mama akwambie nenda kalale na mgeni, si ndio?
Ndio.
Marufuku. Mama akikwambia mgeni amefika nenda kalale na mgeni, mwambie mama mimi nitalala na wewe. Kwa sababu hawa wageni ndio watu ambao wanakuja wanatoka vijijini, wengine wanatoka wapi, wanakuja wanatufanyia vitendo vya kutulawiti.
Tarehe 16 mwezi wa 6 1970 na ngapi? 76. Kupinga ubaguzi wa makaburu kule Soweto, South Africa. Watoto walikuwa wanapata elimu wa Afrika, lakini walikuwa hawapati sawa na makaburu, wala walikuwa hawapati sawa elimu na Wahindi. Walikuwa wanapata ile elimu ya takataka, ndio walikuwa wanapata sisi wa Afrika. Tumeelewana? Kwa hiyo nyinyi watoto nyinyi kuungana na watoto wao ambao wametokezea maafa hayo ambao mamia ya maelfu walipotea, ndio leo tunafanya kumbukizi hizi. Ndio Umoja wa Mataifa ya Afrika AU wakasema hii siku si ya kupita bure, tuwakumbushe watoto wa Afrika kwamba watoto wenzi wao walifanyiwa kitu hiki. Tumeelewana? Kwa hiyo musome sana wanangu, musome sana sana sana, kwa sababu nchi yetu, taifa letu, kwanza tufurahi tumezaliwa katika nchi ambayo ya amani. Hayo mambo maafa, mafuriko, madudu gani sisi tunasikia tu kwa wenzetu. Tanzania pekee ndio nchi ambayo ina amani, ambayo haina ubaguzi, iwe ya kirangi, iwe ya kidini, iwe ya kimila, iwe ya kiufupi, wa kiurefu. Lakini yapo mataifa ambayo bado mambo yao yapo, lakini Tanzania hakuna. Tujipongeze sana kuzaliwa Tanzania.